Nasoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ile ya kwanza, nasoma mstari kuanzia wa 5. Biblia inasema, mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Suleimani. Msinichunguze chunguze, kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Wana wa mamangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Mathayo 11:28, Biblia inasema hivi, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na kama umekuja kwa ajili ya Yesu Kristo kusikiliza maneno ya Mungu, nimesoma Biblia kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Yuko mtu mmoja anaitwa Suleimani. Katika Biblia Suleimani alikuwa akijitafutia amani, akafika mahali akaoa wanawake wengi. Nafikiri huenda ndio anaweza kama mwanaume mwenye wanawake wengi, akafikisha wanawake 700 na michepuko 300, lakini bado akasema huu nao ni upuuzi mtupu. Huyu mtu anasema maneno mazito, anasema mimi ni mweusi mweusi. Anajielewa kwamba ana mabaka mabaka, lakini kauli yake anasema msinichunguze. Hataki kukosolewa, ila anajijua hali aliyonayo. Suleimani, Biblia inasema akasema nina weusi weusi, nina mabaka mabaka, lakini hataki kuchunguzwa. Tena anasema msinichunguze, kwamba kwa sababu nina mabaka mabaka. Anatafuta namna ya kujitetea. Ameyapataje hayo mabaka mabaka? Anatafuta namna ya kujitetea. Anasema mimi jua liliniunguza, ndio maana nina mabaka mabaka. Anayajua mpaka aliyatolea wapi mabaka mabaka, lakini hataki kuchunguzwa. Nisikilize mtu wa mahali hapa jioni ya leo, maisha yako unayajua, hali ulionayo unaijua, ya kwamba hata mbinguni huendi. Mbingu unafahamu ni ya watakatifu, watu waliokataa maisha ya dhambi, watu waliojitenga na dhambi. Unajua baka ulilonalo la kwamba litakufanya usimwone Yesu Kristo. Baka lako ni hili, wewe ni mlevi. Baka lako ni hili, wewe ni kahaba. Na baka hilo unalijua, na utaingia mbinguni, maana mbingu haina makahaba kama wewe, mbingu haina walevi kama wewe. Unajijua unalo baka, lakini unasema nina dini yangu, tena msiniambie chochote, tena msinichunguze chunguze, na mimi nina dini yangu. Nisikilize mtu wa mahali hapa, dini haitakusaidia, dini haitakuponya. Kama hujanielewa, kajifunze kwa chura. Chura analala kwenye maji, chura anaamkia kwenye maji, lakini bado ana ukurutu, bado ngozi yake ina ukurutu. Kwa sababu gani? Maji hayajamsaidia, dini haitakusaidia. Ninamleta komando Yesu Kristo awezaye kuwasaidia wanadamu, awezaye kuwafungua wanadamu. Nasema hivi, dini ni mipango ya wanadamu kwa ajili ya kutafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango kamili wa Mungu kwa ajili ya kumtafuta mwanadamu. Unisikilize mtu wa mahali hapa, hata wakati mwingine unaweza ukamwona mwanakwaya au unaweza ukamwona mchungaji, naye alikuwa na baka, lakini alipokuja kwa Yesu Kristo, ile damu ya Yesu Kristo ikamsafisha, ikaondoa baka la ulevi, ikaondoa baka la uzinzi, ikaondoa baka la ujambazi. Nasema iko damu ya Yesu Kristo. Sikia mtu wa mahali hapa, unajua baka ulilo nalo. Wewe ni mchawi, hilo baka lako, na hutaki kukosolewa, ila una jina zuri, unaitwa Mariamu, ila una baka kushoto, wewe ni kahaba. Mariamu hakuwa kahaba. Wewe unasema naitwa Petero, lakini ni mlevi. Baka ndio hilo linalokutesa. Una baka na unajifahamu, unajielewa. Sikiliza, hayupo mtu duniani mtu mzima asiyejua dhambi, hayupo. Unaonaje mwizi awe ametoka kuiba mahali, alafu aibe afiche mahali pesa, alafu aondoke, jambazi mwenzake aje aibe alizoiba mwenzake? Hakuna mjambazi atakayeshangilia.
Kwamba hongera bwana, umeiba kama nilivyoiba mimi. Hakuna, zitapigwa. Kwa nini umeiba za kwangu? Mimi nimetoka kuiba kule, unakuja kuchukuliwa hapa. Maana kila mmoja anajua ubaya wa dhambi. Kahaba, unisikilize, unaweza ukatoka Maswa, umetoka kule Maswa, unafanya dhambi ya ukahaba, ukamaliza ukaja hapa Mwanusi, alafu ukafika nyumbani kwako ukakuta kuna kahaba yuko chumbani na mke wako. Unaweza ukashangilia ukasema, na mimi nimetoka Maswa bwana, hongera sana kwa kazi hiyo hiyo. Lazima zitapigwa. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, ndio baka ulio nalo. Ndio maana Mungu amenyamaza kwako, amekaa kimya Mungu, kwa sababu Mungu hatazami dhambi. Mungu hatazami dhambi. Hata utasema mchungaji, unasema nini? Mungu ni wa wote. Hapana, sio wa wote. Mungu sio wa wote. Mungu ni wa wote tu? Hapana. Mungu hana upendeleo? Hapana. Mungu hana upendeleo kwa maeneo machache, jua na mvua. Mengine upendeleo anao. Kama nakutania kasome Biblia, wakati ambapo wana wa Israeli wanavuka ile bahari ya Shamu, wakati huo sasa jeshi la Farao linakuja kwa kasi, likaanza kupita kwenye njia ile. Biblia inasema Mungu akawachungulia, akawaona. Alafu wana wa Israeli wakati wanaendelea na safari, Mungu huyo huyo unayesema hana upendeleo, Biblia inasema akaanza kuchomoa magurudumu ya magari ya Farao, jeshi la Farao. Kwa nini anayachomoa magurudumu? Ili gari liende kwa uzito lisiwasogelee wana wa Israeli. Anachomoa yale magurudumu. Huyo ndio Mungu huyo huyo unayesema hana upendeleo. Hana upendeleo kwenye mvua na jua, hana upendeleo hapo. Kama nakutania, kamuulize mtu mmoja alipofika mahali akasema naye, na kwa jina la yule Yesu, mapepo yakapiga vibao. Kwa nini? Mungu upendeleo anao kwa watoto wake waliokataa maisha ya dhambi, wakasema Yesu tunakuhitaji. Baka hilo ndio takalo kuponza, litasababisha Mungu anyamaze kimya, asikutazame, asikuangalie, ananyamaza kimya. Utasali sana, utatoa sadaka nyingi, lakini atakaa kimya. Na huko hapo unasema sitaki kuchunguzwa. Huyo mhubiri anahubiri nini? Sitaki kuchunguzwa. Mwingine anapiga gitaa lakini ana baka la ulevi. Mungu hatakusikia. Unawadanganya wengine, lakini Mungu hadanganyiki. Yako majira atanyamaza kwako, utamuita atanyamaza. Sikieni watu wa mahali hapa, Mungu wetu ni mtakatifu sana, anataka watu watakatifu. Ukitaka kushinda dhambi, yuko mwanaume Yesu Kristo awezaye kukusaidia kushinda dhambi. Yuko Mwokozi Yesu Kristo, yeye aliyetembea duniani akashinda dhambi, na watoto wake tupo tunashinda dhambi. Kama unanielewa piga kelele, sema amina. Na hata kama una mabaka kiasi gani, hata kama una mabaka kwa viwango gani, maisha yako pengine umeharibu kwa anasa za dunia, Biblia inasema ya kwamba huyu Yesu Kristo, damu yake inaweza kukuosha, damu yake inaweza kukusafisha, damu yake inaweza kukusafisha ukawa chombo. Nataka niwaambie watu wa mahali hapa, wako waliokuwa makahaba, Yesu aliwasafisha mabakabaka hayo, wakawa vyombo vya Bwana. Wako waliokuwa walevi, Bwana aliwasafisha akawaondolea mabakabaka hayo. Leo hii ni wahubiri wa Injili. Wako waliokuwa walevi, wavuta bangi, ile damu ya mwanaume Yesu Kristo iliwasafisha. Jioni ni jioni ya kwako. Kubali neno likuchunguze, kubali Injili ikuchunguze, kubali Yesu akuchunguze, ili uwe chombo safi, ili Bwana akusaidie, ili Bwana akutokee katika maisha yako. Watu wa mahali hapa mnisikie, Biblia inasema ya kwamba Mungu huyu tuliye naye ametoa kauli nzito ambayo huwa anasema hivi, hayuko mtume wala nabii aliyewahi kutoa tangazo hili, tangazo la kifalme, tangazo la kibabe, tangazo la uzima, tangazo la Uponyaji linasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Najua hiyo baka ni mzigo umekutesa vya kutosha. Yesu anasema nina uwezo wa kuwapumzisha. Wanawaambia watu hayupo nabii wala mtume aliyewahi kutoa tangazo ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote. Wanapenda Yesu Kristo. Ninapomsoma habari zake, yeye asiyechagua tatizo, yeye asiyechagua ugonjwa. Unaweza kwenda kwa madaktari wakakwambia unaumwa nini, anasema naumwa ngozi. Anakwambia mimi sio bingwa wa ngozi, labda umsubiri bingwa wa ngozi kesho. Naye bingwa wa ngozi ukimpelekea meno anasema mimi ubingwa wa meno sina. Naye bingwa wa meno ukimpelekea ndevu anakwambia mimi sio bingwa wa ndevu. Huyu mwingine naye akisema kwamba ninakuja nini na shida ya masikio, atakwambia mimi sio bingwa wa masikio, lakini yuko daktari bingwa Yesu Kristo. Yeye anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa, magonjwa ya aina zote, Yesu anawafungua. Wenye kansa Yesu anawafungua, wenye ukimwi Yesu anawafungua. Hachagui tatizo, hachagui ugonjwa. Namleta kwako Yesu Kristo, namleta Yesu Kristo, suluhu ya matatizo yetu. Masikini wanakwenda kwa Yesu Kristo, wasiozaa wanakwenda kwa Yesu Kristo, wenye magonjwa sugu wanakwenda. Yesu hachagui tatizo, yuko hapa akusaidie, yuko hapa akuponye. Hale, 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 haleluya! Anaitwa Yesu. Sikia, alienda kaburini. Na Yesu ni wa ajabu, anapenda kushughulikia kesi kubwa kubwa. Siku moja akaambiwa, yule umpendaye anaumwa, anaumwa umpendaye. Yesu aliposikia akatazama, akaona hii kesi ndogo, aliyesata kesi ndogo. Yesu akaipotezea, jamaa akafariki. Alipofariki akaambiwa tena, yule umpendaye, sasa wachaka amefariki, yule umpendaye amefariki. Yesu akapiga hesabu, ngoma nikienda kuifufua leo watageuza maneno, watasema alikuwa amezimia. Yesu akaipotezea, akasema akaipotezea, ngoja aanze kunuka ndio taenda. Manake Yesu anataka ashughulikie kesi kubwa kubwa, kesi ambazo madaktari bingwa wameshindwa, kesi ambazo KSMC wameshindwa, kesi ambazo Muhimbili wameshindwa, kesi ambazo wale madaktari ambao wanafika mahali mpaka wanakuna vipara vinatoka, sio vipara vya ukoo, vipara vya majaribu ya kufikiri. Hao nao Yesu anasema na nyinyi nataka ukomo wenu wa kufikiri ushindwe hapo, mimi nianzie hapo ili watu wajue ya kwamba nina uwezo wa kuwasaidia. Halo, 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 haleluya! Akaipotezea Yesu. Watu wakasikitika, yani jamani, Yesu hajaonekana kwenye mazishi. Yesu, twende kwenye mazishi. Wakazika siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, jamaa ameanza kuvimba, anatoa harufu ya kuoza. Yesu anawaambia wanafunzi wake, twendeni sasa, hii ngoma nikiifufua mpaka mwanuzi watasimuliwa. Twendeni. Anataka kesi kubwa kubwa, hiyo kesi ambayo imekuumiza moyo, umelia, umekata tamaa, umeona namna gani naweza kusaidika, imeshindikana. Yesu anataka kesi hiyo kubwa. Akifanya muujiza, maanuzi yote inastuka, watu wanampa utukufu Jehova Mungu wetu. Usikate tamaa mwanamke, najua hali ulionayo, umekata tamaa, huna amani, huna furaha, unaona ni kama dunia imekuacha. Yuko mwanaume Yesu Kristo asiyechagua mtu. Sikia, haleluya, haleluya, haleluya. Yuko mwanaume Yesu Kristo. Wakati mwingine tunaweza tukaonekana watu wa maana kwa sababu tuna fedha. Wakati mwingine hivi vyeo tunaweza kuonekana wa maana, lakini Ni Yesu Kristo anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Haijalishi ndugu zako wamekukataa, haijalishi kwenye ukoo wenu hamna thamani, haijalishi wewe ni masikini wa viwango gani, yeye anasema njooni kwangu nyinyi nyote. Haijalishi umekataliwa, anasema njooni kwangu nyinyi nyote. Haijalishi wewe ni masikini wa kutupa, anasema njooni kwangu nyinyi nyote. Haijalishi umesoma ukaishia chekechea failure, anasema njooni nyinyi nyote. Haijalishi una maarufu kama Mwangila, anasema njooni kwangu nyinyi nyote. Yesu ni wa watu wote, wa rangi zote, wa makabila yote. Yesu Kristo hamwachi mtu, hamtupi mtu. Ukija kwa Yesu Kristo anakusaidia. Kama Yesu angechagua mtu, pengine akina Mwinamila tusingechaguliwa, tuliokuwa tunaonekana hatufai katika jamii, tulioonekana hatufai, lakini Yesu ana tabia ya kumheshimisha mtu, ya kumtoa mtu jalalani, ya kumketisha na wakuu. Huyu ndio Yesu tuliye naye. Kama unanielewa piga kelele, itika amina iliyojaa. Yesu asifiwe, Yesu asifiwe, haleluya. Sikia, unamkataa Yesu bure bure. Akapiga hodi kaburini, anauliza mmemweka wapi? Wao wanafikiri amekuja kutazama kaburi. Yesu niliye naye hana historia ya kuzika, hajawahi kuzika. Nimeshasoma Biblia, mimi kati ya waliosoma Biblia kitabu cha Mwanzo mstari kwa mstari mpaka Ufunuo, mstari kwa mstari, sijaona mahali Yesu akahudhuria mazishi na yeye akazika. Yaani Yesu naye Bwana Yesu karibu na yeye utatupia udongo kwa marehemu Masanja. Sijaona. Hakuna. Hakuna. Sasa ndugu zangu, tumemaliza mazishi. Hebu mtangazaji una neno? Watu wa kuweka mashada, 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 mashada. Bwana Yesu, shada lako la msalaba ili hapa na wewe weka. Sijaona. Shika mkono jirani yako mwambie Yesu hajawahi kuzika. Huyu tulie naye. Ila nimemuona Yesu, nimemshuhudia Yesu, nimemsoma Yesu akiahirisha misiba. Akiahirisha misiba. Hata huo msiba ambao shetani ameuandaa, nataka nikwambie yuko Yesu muahirisha misiba. Hebu piga kelele, itika amina iliyojaa. Halo, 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 halo. Anaahirisha mabaya aliyokusudia shetani. Siku moja Biblia inasema wakati Yesu anapita pita kwenye lango la Naini, watu wamebeba mwili wa marehemu. Wakati wanatembea namna ile, Yesu akatazama, akaangalia, akaangalia, moyo wake ukakutanisha na yule mama aliyekuwa analia kwa machozi ya uchungu kwa ajili ya mtoto wake. Biblia inasema alikuwa ni mtoto pekee. Huenda mama huyu alikuwa anataraji kwa mtoto huyu kwamba huyu mtoto nikizeeka atanitunza. Kale katoto kakafualiki. Mama huyu akawa analia kwa uchungu. Yesu hakuangalia umati wa watu, alimtazama mwenye maumivu, mwenye uchungu ndani ya maisha yake. Nataka nikuambie, Yesu hatazami wingi wa wenu, wingi wenu mliojaa hapa. Kuna mtu mmoja anamtazama kwa uchungu, kuna mtu mmoja aliyeachwa na mume wake, kuna mtu mmoja mwenye magonjwa yasiyotibika. Yesu anamtazama kwa uchungu, Yesu anamwangalia kwa uchungu. Kuna mtu yuko hapa ambaye amefukuzwa, hana karo ya shule, amefukuzwa kwa wazazi wake. Yesu anamtazama huyo kwa uchungu. Oh, unaweza mkawa mmejaa, lakini kuna mmoja ambaye Yesu anamtazama kimaalumu, anamtazama kwa jicho la huruma. Yesu ni wa huruma, watu wa Meatu, watu wa Mwanuzi, Yesu ni wa huruma. Yesu ni wa huruma. Alafu nampenda Yesu Kristo. Yeye Yesu Kristo sio kama mwanadamu, maana mwanadamu anaweza akakuhurumia lakini akakuacha vile ulivyo, lakini sio mwanaume Yesu Kristo. Akikuhurumia hakuachi vile ulivyo, akikuhurumia anachukua hatua ya kukusaidia, anachukua hatua ya kutatua tatizo. Huyo ndio Yesu ninayemsema kwenye viwanja hivi. Piga kelele, sema amina. Yesu akamtazama mama yule, akaenda akamwambia, mama usilie. Mama yule akastuka, kapewa pole na wengi. Nilipofiwa na baba nilipewa aina nyingi za pole.
Pole, safari yetu sote. Pole, unasema asante. Njia yetu wote. Yaani maana yake na wewe ujiandae kufariki. Ndio, anaposema njia yetu sote maana yake na ujiandae. Sasa na unatiwa mwanzo njia yetu sote sasa, maana yake na ufariki sasa. Lakini Biblia haizungumzi hivyo. Biblia ni tofauti sana. Biblia inasema hivi, parapanda ya Mungu italia, waliokufa watafufuliwa. Alafu na sisi tulio hai, maanake tupo ambao tutakao kuwa hai, nikiwa mmoja wapo. Kitakachofanyika tu sisi tulio hai, kama saizi parapanda pia likapigwa, malaika wametanda pale, alafu wamekaa kama samaki, wanapiga matarumbeta yao pale, alafu mwanaume alafu siku itakuwa ni ya ajabu. Yaani anasimama hapa, wote mnaona, wa Mwanza wanaona ni hapa tu, Kenya wanaona ni hapa tu, sijui wapi, dunia yote wanamwona huyu hapo, huyu hapo, dunia yote mpaka huku kwenu Mwanuzi mtamuona anga hizo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Alafu malaika wanapiga matarumbeta. Sasa tulio hai, kitakachofanyika ni haya mavazi yetu na ili mwili letu ila hovyo hovyo, ila la kula kuugua mataifa na malaria na UTI linaanguka chini po, alafu tunakwenda. Yaani mimi kwenye huo msafara nitakuwepo, ila wewe mwenye bakabaka wewe hautaenda. Wewe na wewe hapo, hilo baka ndio litakuponza wewe. Wendi, si utaki Yesu aliondoe hilo baka? Huendi, huendi, akupa pole, maana utatuona tunakwenda, wewe hutaenda, maana una baka lako. Wewe ni msengenyaji namba moja, hiyo baka lako. Dada mmoja akaniambia, naomba niombee baba askofu. Nini? Mimi napenda wanaume wazungu. Nikamwambia uswahilini kwa wazungu utawatolea wapi? Yaani mimi wazungu, jamani, wazungu. Yana baka la wazungu yenyewe linamtesa. Sasa nikawa naanza, kabla sijamwambia, nikawa na mchallenge kidogo. Naambia sasa inakuwaje? Sema yani nikiona mzungu muona kweli. Yani kama huku unakoishi wazungu wanatoka wapi? Anasema kwa hali hii huwa nasafiri natafuta wazungu. Kamwambia unafahamu Kiingereza? Anasema hamna. Najua tu yes, no. Na nikiona mzungu ananisemesha yote nasema yes, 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 yes. Dhambi. Unabaka. Na wewe hutaki uchunguzwe, ambapo wako tayari kufa lakini hawataki kuchunguzwa. Hawataki mabaka mabaka hayo yaondolewe na Yesu. Hawataki. Yaani kuna mtu hapa na dini yangu. Mwache tu aongee. Mimi sijaleta dini. Kwanza viongozi wa dini ndio waliofanya mikakati ya kumuua Yesu. Hao ni viongozi wa dini bure kabisa. Una Yesu ile una hilizi kama adapter ya kinanda. Ulipoambiwa lete kuku mweusi ukafikiri kweli kuna kuku mweusi. Kumbe wenzako wakala minofu alafu akaweka manyoya ya kuku kwenye kiuno chako. Bure kabisa. Ndio maana ulifeli la saba. Na mbinguni umefeli. Ulipoambiwa 2 mara 2 ukaandika 22 ukafeli. Mbinguni umefeli. Hakuna kuku mweupe wala mweusi. Yale ni mavazi tu. Wamama wanajua wanayachemshiaga maji ya moto wanayatoa, rangi inabaki moja. Ni vazi tu lile. Lete kuku mweupe, hakuna kuku mweupe. Ni mavazi tu. Kama leo nimevaa hii hapa, kesho navaa nyingine. Sasa usije ukasema mimi na rangi ya bluu. Ni vazi tu. Ukadanganywa. Lete ngozi ya digidigi, weka mlangoni, itakulinda bure kabisa. Akili tu ya kupiga hesabu ya kawaida. Ngozi ya digidigi inilinde. Mbona hii ngozi ya digidigi imeshindwa kumlinda mwenye ngozi digidigi? Maana mpaka amebebewa ngozi bado ni mzima huyo digidigi. Amefualiki. Wewe una kielele, ngozi yangu ikulinde. Imeshindwa kunilinda mimi. Umefeli. Yule dada akasema hivi, alileta pete. Ona jinsi ambavyo utakufa na sisi tuko kwenye ibada utaambiwa Bwana alitoa na Bwana ametoa. Kumbe Bwana alitoaga alafu wachawi wakatoa. Ndio maana tunasema aliye na Yesu anakwenda kwa mpango kamili wa Mungu, si kwa mipango ya wachawi. Tunakwenda kwa ratiba ya Mungu, sio ya wachawi. Aliye na Yesu Kristo halogeki. Halo. Aliye na Yesu yuko salama. Haleluya. Aliye na Yesu Kristo anakwenda kwa ratiba ya Mungu. Lakini sio wewe mwenye baka baka. Wewe unaondoka tu. Saa yoyote unakwenda. Hata ukimuuzi tu mtoto wa mchawi, sio mchawi mwenyewe, mtoto wa mchawi, umekwenda. Kanaenda tu mama Faraja amefanyaje? Kanisina hapa, umekwenda. Maana unabaka. Na Mungu atazame lile baka, anageuka hakusaidii. Yesu huna, utaondoka. Geuka kwa Yesu akusaidie. Geukia Yesu Kristo. Sema amina. Usipojali wokovu mkuu namna hii, utapataje kupona? Utapona vipi unaidharau injili ya Yesu Kristo? Utapona vipi?